Sis mambo.
Hakuna cha mambo, kwama hapo hapo. Kuja hapa, kuna kesi imekupata hapo. Wewe hakuna siku utawahi kaa na amani. Kuja hapa. Wewe ndio nilikuwa nangoja sana, kuja ukae hapa.
Kwani kuna shida tena?
Leo naye niko na evidence. Kesi inakufuata usiku na mchana. Kuja hapa.
Wewe kwani kwa hii nyumba mtu hawezi ingia tu atulie? Kila saa kesi mara kelele.
Utatulia, ngoja kwanza.
Kwani kuna shida gani?
Uliandikia Mwende message ukamwambia sijui "Hi dear, nichemshie maji." Sasa mimi niko na shida na dear.
Hey.
Hii dear inakujaje, Kelly?
Sasa wewe kwani nilimwandikia? Okay, soma message yote kwanza.
Nimesoma vizuri sana. Ulikuwa umemwambia kuchemshie maji, si ndio?
Sasa mbona usemi wewe mbona umekwama hapa kwa dear uone kuchemsha maji?
Aya, vizuri mpaka aka reply akasema "Thank you." Ukamuita dear. Dear inakujaje, Kelly?
Sasa wewe kuita mtu dear kwani matatizo?
Oh, Kelly, usidhani mimi ni mtoto. Au ungemwambia tu Mwende nichemshie maji na utume, unamuita dear. Hii dear iko na nia gani? Unataka kuoa Mwende kwa nyumba yangu?
Sasa wewe kwani kuandikia mtu dear? Wewe mbona huoni kuchemsha maji? Wewe unaona tu dear.
Sasa mimi sina shida na hiyo. Kelly, kama mnataka kufanya usherati kwa hii nyumba, tafuta mahali penye utafanya usherati. Na tafuta mtu mwenye utafanya naye usherati, mtu presentable. Mwende nyash hana. Kelly, tafutako mtu mwingine.
Wewe na sijui nani alikuroga mtu wangu.
Hakuna mtu mwenye aliniroga. Tafuta mtu mwingine, Kelly.
Sasa wewe kuambia mtu kuchemsha maji, mi na homa zangu nataka nikuje nichemshiwe lemon water, shida iko wapi?
Homa, lemon water, maji, mimi sina shida nayo. Niko na shida na dear.
Wewe sasa kwa hiyo Safaricom wakikuita dear wewe unachukuliaje?
Safaricom ni biashara. Wananitanga dear kwa sababu out of credit yangu M-Pesa transaction wanapata kitu yao. Wewe nini mna
Sasa hapa nimeita dear sababu hiyo kuchemsha maji, kupika chakula, ndo manake nimesema dear.
hiyo si ni right ya Mwende, Kelly? Si gavana analipanga Mwende?
Sasa right yake kivipi?
Gavana analipanga Mwende.
Haya, mimi namlipa.
Ah ah, haumlipi lakini kazi yenye anafanya yote. Gavana anamlipa.
Sasa si mimi simlipi. Sasa gavana angemuita dear, labda hapo ndo ungekuwa na shida.
Sasa umeanza kwanza hapo sasa ningechoma hii nyumba.
Ah, sawa. Sasa wewe ngoja gavana muite dear alafu uchome nyumba.
Umeanza dear. Unanijibu kwa nyumba yangu, Kelly?
Sasa kwani unaniuliza ni nyamaze?
Unanijibu kwa nyumba yangu? Unaanza kumuita dear, kesho uanze kumuita honey, kesho darling, nipate mmefanya usherati kwa hii nyumba.
Okay, wewe sasa shida yako nini?
Shida yangu ni wewe kumuita dear, ukome.
Unataka nini?
Na kumtumia ma messages. Kama unataka kitu kuja uongeleshe Mwende direct.
Sasa wewe, okay, kwani nikikuja hapa nimuite dear, haitakuwa na shida, nimwambie dear enda unichemshie maji.
Ongelesha Mwende kitu unamuongelesha, maana dear wachana nayo, Kelly. Madawa za Ukambani zimeanza kushika, umeanza kuwa mtu blood fucking. We, usijaribu
Wewe sasa wewe kwani akili yako hii inakuwaga? Wewe kama una mdudu kwa akili wewe.
mdudu mwenyewe pia ako ndani yako sababu damu yangu na yako ina run kwa veins moja. Wewe usiniambie wewe.
Wewe ni kama hizi madawa wewe ndio umewekea gavana ndio unashida. Kila saa madawa madawa. Kwani umewekea gavana madawa ndio maana kufukuza.
Hey. Urembo yangu ni urembo yangu, Kelly, na mwanamke ni tabia. Kuheshimu bwana yake, hiyo ndio imeniweka kwa hii ndoa. Tabia mzuri.
Sasa wewe una tabia.
Na unadhani nakaa na gavana kwa nini?
Sasa wewe ukisema watu wenye tabia wapange line, wewe utakuja hapo wewe tunapanga line tuna tabia.
Hey. Na sasa Kelly, mimi sina tabia. Kwa nini mimi nakaa na gavana? Mimi sina tabia. Nakaa na gavana. Wewe mwenye uko na tabia mzuri.
Mwenzako anakuvumilia, anakuvumilia tu, anakuvumilia.
Anavumilia nani? Kuna kitu gavana anapata yenye huwezi elewa.
Nakwambia mimi ningekuwa gavana ningekuwa nishakufukuzaga kitambo. Wewe tabia utoe wapi? Wewe na tabia wapi na wapi? Ni tabia.
Kwa sababu wewe uko perfect. Mbona umeshindwa kuoa?
Sasa kwa ni kitu cha kuniambia nikiamua kuoa sinaoa tu.
Tafuta mwenye Mbona hutaki kuamua?
Wewe mbona nikikuja hapa na msichana unaanza kunionea wivu?
Hakuna maneno wewe hauwezi ukaoa Mwende ana nyashi, mtu flat screen. Kelly, toka hapo.
Sasa kwa taarifa yako mimi nitaoa mtu nayetaka, mtu nayejisikia. Awe na nyacha asikuwe na nyacha, bora akili yako nayo.
Lakini asikuwe ni Mwende.
Mimi mboko si
Na mwanamke ni nyashi. Wacha nikwambie kitu ninafanyanga sa gavana. Nyashi, Kelly, nyashi. Hiyo ndio iko.
wewe utakuja kufa hapa na hiyo akili yako ya kipuzi hiyo.
Akili una nini? Akili gani?
Utakuja kufa bure na hiyo akili yako ya kipuzi walai tena.
Nimekwambia ukweli. Mtu ana nyashi mtakaje kwa nyumba?
Basi tabia mwanamke tabia na kunyenyekea mbele ya bwana wake. Wewe mwenyewe unaongea kama tarumbeta hapa.
12 years na tuko na gavana tuachani.
12 years kitu gani?
Hiyo wivu yako itaku nani?
Anakuvumilia sababu ya watoto. Mtu anakuvumilia sababu ya watoto.
Watoto gani? Wewe usinilete.
Kwani si mimi nashinda naye? Anakuvumilia watoto tu ndo anakuweka hapa.
Unashinda ndio kwa hivyo mnanisengenyanga na gavana? Amekwambia anaona ananivumilia.
Nakusengenya wapi? Wewe sasa kama mimi ndugu yako nakuchoka, mtoto wenyewe anashindaje kukuchoka?
Kwa hivyo muendange kazi kufanya kazi yenu mnakaanga mkinisengenya, si ndio?
Wewe unakaa hapa unatusengenya huko kwa vyama vyako, nani anakuongelea? Na kudiscuss watu wa mama akija, njoo kwangu sijui na ndugu yangu hajaoa, njoo atakuona.
Nani?
Si waoni. Kwanza mara hii nimefunga macho.
Na mimi ndo naamua. Huyo kwa Mwende na hakuna Mwende na
Utaamua nini? Utaamulia kwako. Kwanza ngoja kwanza na hama hapa kwako nitaona utaamulia. Na kwangu nikihama marufuku sitaki kukuona kwangu.
Hey, na sikuji, nikuja kufanya nini?
Kila mtu ashike 50 zake. Mpuzi wewe.
Siku mpuzi ndo wewe ni wa kwanza.
Ngoja kwanza gavana nakuhurumia. Mimi nikakuwa gavana kitambo kwenu.
Hey, na mimi ndo niko. Kelly, mimi ndo niko.
Weka hapo mpuzi.
Bila wewe gavana ungekuwa unakuja kwa nyumba yangu.
Wao usinipigie kelele.
Kelele gani? Usiniletee wewe hiyo mdomo yako, hiyo shingo yako imejaa.
Unasema ati tabia, ukikaa chini ati tabia. Tabia wewe mwenyewe tabia imekushinda wewe mwenyewe una bibi, wewe mwenyewe ndio umeoza tabia. Una tabia ndio maana huwezi oa. Eh.
Ati tabia.
Ati tabia, ati tabia. Tabia gani? Wewe mwenyewe uko na tabia mzuri, mbona usioe bibi? Imekushinda. Mimi mwenyewe unasema niko na tabia mbaya, niko kwa ndoa yangu miaka 12 na mimi ndo niko na gavana. Na huyo gavana akuja hapa niambie mbona mnanisengenyanga. Wanaume wazima mnakaa mnasengenya mwanamke.